Bwana, nipo na shabiki wa Yanga. Kwanza umejichora alafu umeandika Saido. Kwa nini?
Yani kiufupi kwamba huyu mtu kiupande wangu kwamba amenifollow sana. Ushaona eh? Kwa sababu namkwani kiasi kwamba namkubali mpaka nimepitiliza nikaona da, kwa nini nisijichore sehemu ya kipande cha mwili wangu nikaandika jina lake? Kwa sababu kazi anayoifanya nadhani wewe mwenyewe unaiona, au sio bwana? Stani siongopi kwamba hapa anafanya kazi ambayo sio nzuri nini. Yaani mimi ni kipenzi chake kiufupi. Yani namkubali sana huyo mtu.
Unamkubali mwamba Saido. Namna ambavyo tunaona kwenye mechi ya leo, vipi mtatoboa?
Kwenye mechi ya leo, kwa sababu mimi sio Mungu, siwezi nikasema kwamba nitatoboa ama la, ila matokeo yako pale. Tutapata sare, tukapata ushindi, tukafungwa, yote hayo yapo kwenye mchezo wa mpira. Lakini mimi nakwenda mule lengo kwamba nipate furaha. Na furaha inakuja kwa ushindi. Sio hata sare yenyewe nitafurahi, lakini sio pendekezo langu. Ushaona, lakini nataka nipate furaha kwa kushinda, tena kishindo kizito kabisa, hata kila goli 6 huyu 3, yani kuendelea huko. Lakini naona kabisa lengo tupate ushindi. Ila matokeo ni matatu yanapatikana pale kwenye uwanja.
Kwa unaona Simba hii inaweza ikawatisha ninyi?
Kwa Simba kututisha sisi, sijajua kwa upande gani, maana wachezaji wapo.
Mnayogopa labda mkaofu. Kwa sababu naona kama vile unaongea kwa mashaka labda.
Hapana, siongee kwa mashaka, ila labda ningekwambia kitu ambacho yani ukijui kwangu. Hapa ndo kwanza naongea, ni mara yangu ya kwanza, nadhani unatambua hata kwenye sanaa. Mtu ambaye si kazi yako ama ndo kwanza unaanza kuongea ama kujifunza kwenye sanaa. Umeona? Lazima kidogo uwe una pressure kadhalika. Lakini kiufupi kwamba huu mchezo utaenda kuchezeka ndani ya masaa yajayo mbele. Nadhani wewe mwenyewe utauangalia ama utakuwa na kazi nyingine.
Lazima niangalie.
Kwa hiyo matokeo utayaona, na kifupi nakuhakikishia. Yule jamaa si alisema kwamba ana ahadi ya au anawadai. Nadhani unamfahamu, sio mpaka nimtaje jina.
Yeah.
Kwa atakupa jibu huyo mtu. Kwa sababu kisha sema anawadai, alisema na Mungu na hakuna amerudishia.
Mungu kashamaliza.
Kwa hiyo bado hawa.
Bado hawa.
Kwa hiyo atakuambia kwamba huyu
Na wao ambao wanadaiwa wanasema kwamba sio rahisi, watamkabidhi mkongo mwenzao pale Enoch Inonga. Kwa hiyo hatofanya chochote.
Enoch Inonga, ni beki mzuri kweli, sikatai, ila kuna kitu kimoja. Unajua hata mechi ile ya kwanza, yani kwanza Enoch ile tukio alilofanya hadi kumtoa Mayele kumsindikiza hapa, akasema kwamba hakuna mleteo mwingine, huyu amemweza. Kile kitu nakataliana nacho. Kwa sababu gani? Yaani akasema kwamba siku ile alomsevu sana yule mzee, siku ile alifanya kazi kubwa sana yule Onyango.
Onyango.
Ya, alifanya kazi kubwa sana. Alikuwa anambana Mayele sehemu kabisa za kusema Mayele hapa anafanyaje? Anaondoka, lakini alikuwa anamuwini, lakini sio yule Inonga. Ila leo atakuja kuongea tena.
Mayele amekuwa akifunga magoli ya tofauti sana. Leo tutarajia akiwafunga goli la aina gani labda?
Da, siwezi jua maana yule bwana magoli yake ni ajabu ajabu. Yaani akasema hapa apige akapiga. Akasema hapa yani ndio yani magoli yake hayaeleweki. Hata wewe mwenyewe huwezi kumzania. Ndio maana yani mabeki wote wa timu pinzani lazima wawe na attention kubwa na yeye. Kwa sababu unamjua bwana hata akija hapa kifuani anaweza akapiga nao akatoka mpira wenye kasi na akashinda. Umeona? Kwa hiyo atabiriki atashinda goli gani yule mtu?
Au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Tutakutana baada ya mechi.
Asante sana na kushukuru pia, kazi njema.
Poa poa.